Tulikuwa kwenye nyumba unaweza ukajaza vitu vingi sana. Unaweza kuwa na calculator iko kushoto, una kamera iko kulia, ukitaka sijui nini kitu kingine. Siku hizi vyote wameingiza kwenye simu moja, inafanya vitu vyote, ina tochi, ina calculator, ina nini. Hivyo hivyo ndio napenda walimu wangu tu. Kwa lugha yangu naita all in one. Nataka mwalimu awe all in one. Yaani sio kama mwalimu kwa sababu najua kufundisha physics tu, wakipiga muziki na nageuka napiga muziki. Haiwezekani yaani wewe ukawa ni mtu wa physics tu. Takiwa mwalimu kidogo huku unapiga physics asubuhi, jioni kiongozi wa kwaya, jioni. Mimi ninachopenda ndani ya mwalimu ni kwamba na walimu ambao mtakuwa nao kule shuleni, napenda umeingia ndani ya walimu, usije ukagoma kugrow. Ukigoma basi wewe sio binadamu. You have to grow in multiple aspects, in one way or the other. Yaani haiwezekani yaani umeingia ndani ya walimu miaka 10, uzito ni ule ule, urefu ni ule ule, baiskeli ni ile ile, kitanda ni kile kile, diploma ni ile ile. Nataka ugrow. Nataka ugrow. It's possible. Kama umeingia kuna diploma, inawezekana. Yaani kuna kitu kama grow. Unaweza ukaenda kiacademically, ukaenda kama una nafasi. Si lazima kila mtu aende kiacademically. Unaweza ukagrow hata kwa kilimo cha alizeti. Unaweza ukagrow ukawa bwana vyombo kama huyo anayemulika. Ukawa na vyombo, lakini as long as umegrow na kitu kingine. Na ndio naita multi-purpose. Siamini kwamba kuna swala la uchumi. Mimi huwa naamini kabisa lazima ujiimarishe kwenye uchumi. Mimi huwa naamini kama kwenye uchumi uko vibaya, hata mtoto hawezi kuelewa, kwa sababu tunakuwa na hasira. Yaani kama unapoanza kuchora ubaoni, ukimwangalia huko nyumbani umeme wameukata, maji hayapo, mikopo kibao pale NMB na wapi. Kwa hiyo pia lazima ujiwekeze katika ualimu wetu. Inawezekana ukagrow hata economically, whether kwa kulima, whether kwa kufuga, whether kwa kufanya chochote, lakini think of growth kwenye kipaji ambacho umepewa. Na mimi as much as I can nitakuencourage. Lakini pia nilipopita nilikuwa sipendi kuona kwa wale wenye nguvu mwalimu anaomba kwenda kujiendeleza alafu mtu anamzuia. Hilo sio. Japo nataka kujua mwalimu anapotaka kwenda kujiendeleza, takiwa kweli huo umeonyesha mwaka mmoja uliokuwepo pale, angalau basi kuna kitu kazi uliyofanya, si ndio? Umepita na mwaka wako mmoja, watu wana kadhaa kadhaa kadhaa, wanasema kwa hivi nilivyoonyesha nataka kwenda kufanya zaidi. Na wanapokuzuia, kwa sababu huwa najaribu kulipa kitu kimoja, I try to pay forward, kwamba mimi mwenyewe hata mimi wangenizuia nisingekuwa nimefika hapa. Sasa ninachokifanya ni kimoja tu, na nyinyi labda tu mnakifanya where possible. Ukipewa kitu, watu wengi wanakosea sana. Yaani mtu kwa mfano umemtendea vizuri, say umechaguliwa, si umekuwa nani au nimekufanyia kitu gani REO, sawa, na wewe unaniletea zawadi, ndio zawadi ni kitu kizuri, lakini do you think that is enough? That cannot be. My philosophy ni kwamba yale mambo mazuri unayofikiri mtu amekufanyia, badala ya kuyarudisha kwa yule aliyekufanyia, na wewe nenda ukafanyie wengine na mwingine amfanyie wengine. And that's what I call pay forward. By paying forward ni kwamba suppose tumeingia kwenye uwanja wa mpira, alafu kama mpira kakupasia namba 5 na wewe unamrudishia namba 9, namba 5, namba 9, huo mpira ungependeza? Yaani unatoka kwa namba 5 unaenda kwa namba 9, unaenda kwa 9 5 9, huo mpira ungeuangalia? No. 9 namba 5, 5 namba 2, pia namba 11 na mpira unapendeza. So sisi tuliko hapa tumefanya mambo mengi sana. Amesema vizuri last asubuhi. Tumesaidiwa. Kuna wengine tungekuwa wawindaji huko.
Wengine sisi tumekuwa wezi, wengine tumekuwa wapi. Na hapa tulipo kuna mikono ya walimu waliotusaidia. Leo hii unaweza ukafikiri uko chini, lakini ukijilinganisha sio na kufuru. Kuna watu wengine inafika jioni hana mauhakika atalala wapi. Kuna mtu mwingine barabarani anamtamani binti fulani ningechumbia, lakini anamwanzaje? Akimwangalia bei yake, kiatu alichovaa, saa, simu. Mwingine anatamani hata angejua kwa Kiingereza kakuanzia. Lakini wewe uko sehemu hii. So what I'm trying to say, hebu twende tu, let's pay forward yale mazuri. Na ndio maana hata mimi katika elimu yangu nasema, nilipokuwa afisa elimu wa wilaya, kama mimi niliruhusiwa, muda wangu mwingi nimebahatika kuruhusiwa kwa kweli. Ndio maana sipendi mtu akiwa na nguvu, na waahidi leo, una nguvu, kazi umepiga vizuri, sio mtoro, wakakuzuia kwenda kusoma, naomba njooni ofisini kwangu nitakusaidia. Yes. Sababu muda mwingi kwa kweli umekuwa masomoni. Kwa masomoni. Kutoka kama nilivyosema Tulijembe, nimeingia kazini si mwaka mmoja masomoni, Mlimani. Sijui kama tulikutana Kucheke au tulikutana sikumbuki. Mlimani. Nimetoka Mlimani siku nilikaa miaka miwili kidogo, nimeenda kusoma.